Ukipewa nafasi ya kuzungumzia mapenzi utayazungumzia kwa namna gani? Kwa namna ambavyo umepitia wewe utayazungumzia kwa namna gani? Leo Zuchu ameposti ujumbe kwenye IG yake. Ujumbe huu bwana ni wa kutisha kiukweli, kwa sababu wengi hawajategemea hiki ambacho Zuchu amekiandika kwenye peji yake ya Instagram. Amesalimia kwanza na kusema kwamba nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha. Namtakia Nasibu kila laheri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na sababu itabakia kati yetu, ila kubwa ni riziki imeisha. Riziki imeisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Nimejaribu pale ambapo nimeweza, lakini Mungu ana mipango yake. Zuchu ameposti ujumbe huu kwenye peji yake ya Instagram. Hiyo ni baada ya maswali ya watu walio wengi sana wakiuliza mbona hatuwaoni pamoja, kuna nini kinaendelea? Wengi wakisema kwamba Zuchu amejifungua ni mjamzito, na wengine wakisema kwamba bado mimba haijafikia kwenye kujifungua. Lakini Zuchu leo ameposti ujumbe na kuandika kwamba baada ya miaka 6 ya kuwa pamoja na Diamond Platnumz, sasa hivi ametangaza kwamba hawako tena pamoja, na sababu kubwa anasema ni riziki. Sasa sijui kwamba hapa anamaanisha nini, lakini ni ujumbe ambao umeshtua watu walio wengi sana na wanashindwa kuelewa kabisa kile ambacho kinaendelea, na mpaka Zuchu kufikia hatua ya kuandika ujumbe kama huu. Siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote. Tumeshuhudia vingi ambavyo vilitokea siku ya jana, zawadi kibao ambazo Diamond alimpa, lakini pia asilimia kadhaa ya maex wake walikuwepo katika shughuli hiyo, kitu ambacho mpaka sasa watu wengi wanahisi kwamba ndo sababu kubwa ya Zuchu kutangaza kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu anasema kwamba amejaribu sana alipoweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Kwa hivyo anamaanisha kwamba amejaribu sana kuvumilia vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya yeye pamoja na Nasibu, lakini kwa sasa anasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango yake, na kwa sasa ana focus na kazi na hahitaji tena ndoa na vitu kama hizo. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ndo kitu ambacho kimeshtua watu walio wengi sana baada ya Zuchu kutangaza kwamba hana mahusiano tena na Diamond Platnumz, na amefikia mwisho kwamba kwa sasa wakati wa hatua talaka unafuata, anataka talaka. Ni vitu ambavyo vimezua gumzo sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia hili kwa sababu limekuwa surprise sana. Tumeshuhudia jana ilikuwa ni siku ya furaha kwa Diamond wakati anasherehekea na mama yake mzazi siku ya kuzaliwa kwake, na hii imekuwa ni furaha kwa watu walio wengi. Sasa siku ya leo hili limeshtua watu walio wengi sana kuhusiana na hili la Zuchu kutangaza kuachana na mzee mzima Diamond. Wapo wengi na maswali mengi wakisema kwamba sasa itakuwaje kuhusu mimba na itakuwaje kuhusu mtoto ambaye anatarajiwa kupokelewa hivi karibuni. Nini ambacho kimetokea kimeingilia haya mahusiano ambayo yalikuwa yana furaha, na watu wengi walifikia hatua ya kumsifia sana Zuchu akisema kwamba ameweza sana kumtuliza Diamond Platnumz ambaye kwa kipindi kirefu sana alikuwa na mahusiano tofauti tofauti, lakini kwa Zuchu akafikia hatua ya kutulia na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maswali mengi sana katika hili, lakini bado maswali ni mengi sana. Nini ambacho kinaendelea kwa Zuchu na kufikia hatua ya kuandika ujumbe ambao unasema yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana rasmi kwa kipindi chote walichoishi miaka 6, sasa inatosha. Amejitahidi sana pale ambapo alipoweza, na hatimaye Mwenyezi Mungu na mipango yake, ndio kitu ambacho Zuchu amekiandika. Bwana, dondosha maoni yako, like, share kwa wengine, subscribe kwa habari na matukio mbalimbali.